Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayokuletea habari, matukio na burudani, pia michezo ni nafasi yake huchukua. Lakini leo tumepokea taarifa ya masikitiko kidogo. Yes, tumepokea habari ya majonzi ambayo taifa la Tanzania ni kama limeandamwa hivi. Huu ni msiba mkubwa kwa mwaka huu 2022. Msiba ambao kwa namna moja ama nyingine umetokea mwanzoni kabisa mwa mwaka. Kiwanda cha burudani kimejikuta katika wakati mgumu sana juu ya msiba huu. Unajua, ni muda mchache tu tumetoka kupata misiba miwili mwishoni mwa mwaka 2021 ambayo bado ilikuwa katika kiwanda cha burudani. Hapa nazungumzia kupoteza mama wa mwanamuziki na mwigizaji Lulu Diva, lakini pia kupoteza mama mzazi wa mwanamasumbwi ambaye anatuwakilisha vema Tanzania na Afrika kwa ujumla, Hassan Mwakinyo. Hii ni misiba miwili mikubwa kabisa ambayo ilijitokeza katika kiwanda cha burudani. Lakini jana tu pia tulipokea taarifa ya ajali mbaya pia ambayo ilijitokeza nchini Tanzania. Sasa mbali na taarifa zote hizo ambazo zimelikumba taifa la Tanzania, leo kuna taarifa nyingine mbaya kabisa katika kiwanda cha burudani. Hii ni breaking news juu ya kufiwa ama kuondokewa na mtu wa muhimu sana katika familia ya Mdee. Familia ya Mdee imepata pigo kubwa sana la msiba. Tunajua unapozungumzia familia ya Mdee kwa sasa lazima umguse Mimi Mars, lazima umguse Vanessa Mdee. Hawa ndio ambao wanafahamika sana kama dada na ndugu. Sasa mmoja kati yao kama si wote wapo katika wakati mgumu sana, kwa sababu ni msiba ambao umewakumba na umewafika. Huu si msiba wa Wachaga peke yao, lakini si msiba wa familia ya Mdee peke yao, bali ni msiba wa Watanzania wote. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu si rahisi kuona star mkubwa kama Vanessa au Mimi Mars anakumbwa na jambo kama hili alafu taifa tunyamaze, kwa sababu hawa pia ni wawakilishi wa nchi. Breaking news ni kwamba hawa ndugu wamepoteza ama wamefiwa na kaka yao mkubwa ambaye anaitwa Adam Isara. Yes, huyu ni kaka wa Mimi Mars pamoja na Vanessa Mdee. Ukipitia katika ukurasa wa Mange Kimambi ametujuza kwamba yeye ameandika haya akisema ni breaking news. Nasema Vanessa Mdee na Mimi Mars wamefiwa na kaka yao Adam Isara. Adam Isara alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi binafsi ya rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete. Kwa habari zilizotufikia Mange Kimambi app ni kwamba Adam alikuwa anafanyiwa operation ila waliongeza kipimo cha nusu kaputi. Anasema Mange Kimambi wanafuatilia kwa kina operation iliyofanyika kwenye hospitali gani na daktari gani alifanya operation hiyo. Huu msiba umegusa wananchi wote kwa sababu mmiliki wetu alisoma chuo kikuu na marehemu na walikuwa wakifahamiana vizuri, ikimaanisha kwamba Mange Kimambi anafahamiana vizuri kabisa na marehemu ambaye anaitwa Adam. Poleni sana Vanessa Mdee, lakini pia na Mimi Mars na familia nzima kwa ujumla. Kweli huu ni msiba ambao kwa namna moja ama nyingine umekuwa ni mkubwa sana. Yes, kama unavyosikia Hawa ni watu ambao wanajulikana vema kabisa. Lakini ukipita katika ukurasa wa Vanessa Mdee mpaka saizi hajaposti chochote tangu ameposti tarehe 27, lakini pia katika Insta story yake hakuna jambo lolote. Ila tukipita katika ukurasa wa Mimi Mars, yeye pia hajaposti chochote. Posti yake ya mwisho ni ya tarehe ya masaa 15 ambayo aliweka picha yake akisema Mungu katupa mwaka mwingine tusimwangushe. Hii anaonyesha akiwa location kama mwigizaji, lakini kupitia Insta story yake ngoja tuone alichokiweka hapa. Mimi Mars anaonyesha yuko beach, lakini pia yuko maeneo ambayo asikuwa nasoma mshindi kwa tarehe 22 mwezi Februari 2021 katika sekta ya madini Tanzania. Alipewa mwaliko huku kama MC, lakini pia anaonyesha deal ambazo amekula na kampuni ya simu. Bado anashukuru baadhi ya vitu ambavyo amevifanya mwaka 2021 na deals ambazo amezipiga kwa mwaka 2021. Nyingi ni thank you, thank you, thank you 2021, nyingi ni thank you 2021 kwa madili ambayo kwa namna moja ama nyingine ameyapata, UMC, tuzo, lakini pia pamoja na kuwakilisha vema taifa, lakini pia ameonyesha namna ambavyo walipata chanjo na ishuka hizo hapo. So familia bado hawajaposti jambo lolote, nadhani inawezekana bado wapo katika hali ya mshtuko kwa namna moja ama nyingine. So Mimi Mars bwana, siku ya birthday pia ya kijana Marioo aliandika ujumbe mzito sana. Alisema happy birthday Chi, Mwenyezi Mungu akujalie miaka mingi zaidi, uendelee kutoa hits na kuniandikia hits. Enjoy your day Marioo. Akaweka a more link kwa bio. Marioo akasema thank you. Romy Jones akatia neno pale, mbona caption ya kisela tena jamani? Yes, so hivyo ndio maisha ambayo yanaendelea kwa upande wa familia ya Vanessa na Mimi Mars, Vanessa Mdee lakini pia na Mimi Mars. Tunaendelea kufuatilia pia taarifa hizi ili kukusogezea zaidi na zaidi, ili na wewe uweze kujua ni nini kinachoendelea. Ndugu mpenzi mtazamaji, kikubwa tu endelea kukaa sambamba na YouTube channel yetu. Tutaendelea kukujuza kile kinachojili, tutaendelea kukujuza kitakachojili kadri muda unavyozidi kwenda. Ndugu mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie ufuatiliaji mwema, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata updates zote, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki, utakuwa umefanya jambo kubwa zaidi. Hatua TV with you everywhere.